Nashukuru Watanzania wenzangu sasa hivi wamezidi kuwaelewa hawa ndugu zetu wanaopiga piga makelele, hawa kama wehu waliopiga makelele wakiwa wamejificha huko, hasa huyu ndugu yetu ambaye tulikuwa naye, yeye alikuwa mkuu wa wilaya, alikuwa mwenezi, alikuwa balozi, tulikuwa naye, lakini akaasi mamlaka kama ilivyoandikwa kwenye Warumi 13 mstari wa 2. Yeye ameasi mamlaka, na sasa hivi sasa baada ya kuasi mamlaka, yeye sasa ameanza kuzungumza mambo kama vile mtu ambaye ameanza kuchanganyikiwa. Amekuwa akitoa tuhuma nyingi ambazo tuhuma za kijinga, mimi naweza kusema za kijinga, naweza nikasema za kipumbavu, kwa sababu tulikuwa naye. Kama kweli ni mkweli, kama kweli ana nia nzuri na nchi yetu ya Tanzania, kama kweli ni mzalendo wa kweli, ana moyo wa kweli, kwa nini basi hakuwa anazungumzia hayo mambo hapa ndani? Mbona sisi tunao watu hapo hapa ndani wakiwa hawafurahishwi na mambo wanayazungumza hapa, wanazungumza hadharani, na hawapo wala hawaondoki. Wengine kwa hasira tu wanaondoka na wahamia vyama vya upinzani, tunao hapa. Lakini yeye kama kule na nia nzuri, kwa nini aende kule nje? Na ameenda kule nje, alikutana na watu fulani, alikutana na watu fulani kama wiki tatu zilizopita, na wakazungumza, na akawa amepelekewa pesa, na akaambiwa jitahidi sana kuvuruga uchaguzi huu. Taarifa tunazo, tunajua wanaokufadhili, tunajua wanaokupa pesa, kila kitu tunajua, ili uharibu amani ya nchi yetu. Lakini wewe ni ngumu, ni ngumu kwa sababu Watanzania wana akili, kila mmoja Mtanzania ana akili. Unaweza ukaongea na Mtanzania na kuangalia tu hivi ukafikiri maneno yako unayoongea yanaingia. Mtanzania anamwambia jambo analitafakari mara mbili. Kwa hiyo Watanzania sisi tumeshakujua nia yako, ulichokuwa unakitaka umekikosa. Sasa siku zote huwa mtu anapokosa jambo huwa na maneno mengi. Unapokuwa unataka kitu fulani ukikosa, unatafuta sababu nyingi sana ili watu wajaribu kukuelewa. Kumbe wewe dhamira yako kwamba baada ya kukosa kitu fulani sasa unakuja na jambo fulani ili uweze kuharibu. Ni ngumu. Nchi yetu ni nchi ya amani. Sisi ni Watanzania, tunaishi kwa amani, tunapendana, tunapenda kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Mimi nikafanya biashara Mwanza, wa Mwanza aje kufanya biashara Dar es Salaam, wa Dar es Salaam aende Dodoma, wa Dodoma aende Shinyanga. Ndio nchi yetu. Mimi niende Zanzibar nikatembee, nikaoe Mzanzibari, Mzanzibari akamoe Mchaga, Mchaga akamoe Mkuria, Mkuria akamoe Mnyamwezi. Ndio nchi yetu. Musa akamoe Esther, Esther akamoe Esther akaolewe na Asmani. Ndio nchi yetu. Nchi yetu imechanganyika, tunaishi kwa amani na utulivu. Tunaishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo Watanzania sisi ni waelewa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye anaweza kukubali amani tuliyokuwa nao tuweze kuiharibu. Hakuna. Hakuna. Sisi nchi yetu ni nchi ya amani na tunailinda amani yetu kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote. Kwa hiyo ndugu yetu wewe, ndugu yetu wewe uliasi, ndugu yetu wewe mtoto wa kambo, mtoto wa kuomba, unapoteza muda wako tu unaolipwa. Na hao wanaokulipa hizo pesa wanapoteza muda wako tu bila sababu yote ya msingi. Tunakujua unashirikiana na fulani na fulani, tunakujua na vikao vyenu mnavyokutana vyote tunajua. Sisi nataka tukwambie tunawaelewa. Nchi yetu ni amani, na nataka niwaambie Watanzania tuendelee kushikamana kwa utulivu, tuache wahuni, tuache wahuni, tuache wa vyura waongee wanaoongea hadharani, tujenge nchi yetu. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Namshukuru sana watumishi wa Mungu, juzi kwenye ibada wameongea maneno mazito makubwa na kuwaasi Watanzania wote kujiandaa kwa wingi kupiga kura, kujiandaa kwa wingi siku hiyo tarehe 29 kukutana katika vituo vya kupiga kura, kama wingi ule ule ambao Mama Samia ameushangaa, hasa kuelekea mikoani. Mama Samia amepokelewa na watu wengi ambao hakutegemea kabisa. Kwa hiyo maelfu na maelfu wale tuliopokea Mama Samia kwa wingi katika mikoa mbalimbali na kwenye mikutano yote ya kampeni, basi ninawaomba wote kwa pamoja tarehe 29 tukutane kwa pamoja ili tukamchague kiongozi tunayemtaka kuanzia ngazi ya udiwani na kuanzia ngazi ya ubunge na mpaka ya rais. Nchi yetu ni nchi ya amani, tubaki na amani yetu, tuwadharau hao vyura, tuwadharau washenzi hao ambao wanataka kutuvuruga sisi ambao tumeishi na amani yetu kwa kipindi kirefu. Tujenge nchi yetu, tusomeshe watoto wetu, tulinde tulichokuwa nacho. Hii nchi yetu ni ya kwetu wote, Sisi ni Watanzania, hatuna nchi nyingine ambayo tutakimbilia. Yule mwenzetu yule chura yule mwehu yule amehifadhiwa huko, analipwa pesa, anapewa pesa, anapewa hela ya kula, anapewa ya kulala, kila kitu anapewa. Kwa hiyo yule mwenzetu anafadhiliwa. Sasa hebu niambie mimi leo nikae mkimbizi, nikakimbilie labda nikaishi wapi huko Uganda, nikakimbilie, hata nilisha nani? Nitaishi vipi? Nina watoto, nina familia, nina mababu, nina shangazi na wajomba, nina biashara zangu. Hebu tuwapuuze hao wehu, tuachane na wapumbavu hao wajinga hata kutuvuruga. Tujenge nchi yetu. Uchaguzi ni sehemu ndogo sana katika maisha. Uchaguzi ni kitu kadogo sana katika maisha. Huu uchaguzi utapita na maisha yanaendelea. Uchaguzi huu usitugawe. Uchaguzi huu usitufanye tuje kuishi maisha ya shida, tuje kujutia katika maisha yetu yote sisi. Tuungane kwa pamoja, tuchague viongozi wetu, uchaguzi upite na maisha kila siku yaendelee. Uzuri hawa wapinzani wenyewe wanakiri. Nimekutana na mpinzani mmoja juzi, jina nalihifadhi, ameniambia nisiwe nataja jina lake. Amesema tena, ilikuwa ni kiongozi wa juu wa chama cha upinzani, wa juu kweli kweli. Amesema bwana, sisi kama mpinzani tuliokuwa tunayapigia makelele yote yameshatengenezwa na CCM. Sasa hivi hatuna cha kupiga makelele. Tumepiga makelele barabara zimetengenezwa, tumepiga makelele ya afya, vituo vya afya kila sehemu ya afya vimetengenezwa, tumepiga makelele umeme, sasa hivi umeme kila kona ya kijiji, nyumba za ajabu ajabu umeme unawaka. Tumepiga makelele ya maji, sasa hivi maji kila sehemu maji yanamiminika. Tumepiga makelele, kila makelele tunayopiga kila siku anatekeleza CCM. Sasa hatuna tulichobakia, sasa tumebakia kumtukana kiongozi na mtoto wake, ndio hoja tulizobaki nazo. Tuna hoja, tumebaki na hoja za matusi. Kwa hiyo mimi nimeamua sasa hivi niachane na hii siasa ya matusi, nimeamua kutulia, sitaki kabisa habari za siasa, nimetulia. Yaani hiyo nimeamua kutulia. Kwa hiyo huyo mpinzani ameongea ukweli, ameongea ukweli na amekuwa mwazi kwamba vyama vya upinzani havina hoja. Mimi kila siku ninasema wapinzani leteni hoja, nasi utajibiwa hoja zako kwa hoja, sio kwa maneno ya uchonganishi, si kwa maneno ya matusi, si kwa maneno ya kumtukana kiongozi wetu, si kwa maneno ya kumtukana watoto wa rais, viongozi. Matusi ya nini? Matusi yasaidii kitu. Wewe unaangalia kila mpinzani uangalia ana hasira. Ana hasira nini? Sisi hatutaki hasira. Wewe ndio na hoja. Tuambie bwana, tukikupa nchi hii utafanya nini? Kwa nini tukupe nchi? Tunakupa nchi kwa sababu gani? Utuambie na sisi kama Watanzania tuone kwamba tuache kuwapa CCM, tuwape wapinzani, kwa sababu wapinzani watafanya A, B, C, D. Lakini nyinyi hamji na hoja, nyinyi mnakuja na hasira tu. Na kama hivi ninavyoongea, kuna wapumbavu tu wajinga kazi yao ni kutokana na mitandao, wanatukana. Mimi nawaonaga watukana tu, nyinyi tukaneni tu, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na ukweli utabaki ukweli kwamba CCM ndio chama pekee kinacholetea maendeleo wa Tanzania. Nampongeza Mama Samia, kampeni zake amekuwa akipongelea kwa kishindo kikubwa sana. Na uchaguzi huu nazidi kuomba watumishi wa Mungu kila kona, wa maaskofu, wachungaji, mashehe wote, ombeni uchaguzi wetu, uchaguzi wetu ukafanyike kwa amani na utulivu. Na kama watumishi wa Mungu mlivyosema, kuwaasi washirika wote katika maeneo mbalimbali nchi nzima kujiandaa na uchaguzi. Na naombeni watumishi wa Mungu kila kwenye ibada muendelee kuwakumbusha watu wote kwamba ifikapo tarehe 29 wote tukutane katika vituo vya uchaguzi.